Wakenya wanatakiwa kukaa macho na kupaza sauti zao kuhakikisha pesa wanazotozwa ushuru zinatumika ifaavyo. Haya ni kulingana na muungano wa walipa ushuru nchini NTA.
We the Kenyans must now wake up and have a voice. Demand. I am happy about Bunge la Wananchi. I hear about you demanding for action. We want more voices demanding for action, particularly where the resources are misappropriated.
Mapema leo muungano huu umezindua ripoti inayoonyesha jinsi fedha zilivyotumika kutekeleza miradi tofauti katika kaunti za Busia, Kitui, Kisumu, Kwale na Nyeri. Ikidhihirika asilimia 51 ya miradi katika kaunti hizi tano haikutekelezwa ifaavyo, hivyo zaidi ya milioni 217 za walipa ushuru zikikadiriwa kupotea.
The National Government Constituency Fund, formerly CDF, has been allocated another 34.4 billion, whereas the Equalization Fund has received 6 billion. The total 2016-2017 budget is now 2.27 trillion. Such a huge budget requires robust oversight and a concerted effort in curbing misappropriation, which has over the years been documented by the Auditor General.
Mwenyekiti wa kitaifa wa muungano huu Bwana Peter Kubebea anataka taasisi zinazokabiliana na ufisadi nchini kuimarishwa. Wakati huo huo akitaka serikali kuu kuongeza kitita inachotoa kwa serikali za kaunti. Kwa serikali za kaunti anazitaka kuwajibika haswa kwa kuwachunguza wajenzi kabla ya kuwapa miradi inayogharamiwa na pesa za umma.
We have wonderful laws. We've the Public Finance Management Act establishing who should do what and where. It puts up a robust public participation framework for the citizens to interrogate the government, the county governments, from the time of planning, budget process, budget implementation, and monitoring. I can assure you the public participation program in this country is extremely weak because the persons who are supposed to be involved have not been built in terms of capacity.
Kwa upande wake Daktari Purity Gitonga toka Tume ya Maadili Mema na Kukabiliana na Ufisadi EACC anawataka Wakenya kuhusika kikamilifu katika miradi ya kaunti na kupiga ripoti endapo wataona mambo yakienda viongo.
It was also pointed out that the public is passive. They do not voice their concerns, and they are a bit indifferent even to projects that are being done for their own good. And I would say that when that happens, that is also a concern, or it's a trigger to issues of unethical practices and corruption.
Haya yanajiri wakati ambapo visa vya ufisadi nchini vinaendelea kudidimiza uchumi wa taifa hili. Sakata za hivi majuzi za ufisadi zikiwa ubadhirifu wa mabilioni ya pesa katika Wizara ya Afya na katika Idara ya Huduma za Kitaifa kwa Vijana NYS. Nikiataarifia Machweo ya KTS kutoka hapa jijini Nairobi, la kwangu jina ni David Matheri.